Na sasa hivi ni saa 2 na dakika 36, saa 2 na dakika 36. Kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi. Tunaingia kitengo cha patanisho, lakini kabla hapo ningependa kumtambua shabiki mmoja ambaye naambiwa kwamba yeye ndio sasa hivi anaongoza kwa yule ambaye ameshinda pesa ya juu zaidi katika mchezo wa Lucky Box. Kumbuka mchezo wa Lucky Box inaendelea. You just dial star 466 hash, kisha unachagua ya Lucky Box, na hiyo pesa ambayo itakuwa inapatikana kwa hiyo namba ambayo umechagua ndiyo inaingia kwa simu yako instantly up to 300,000 Kenya shillings. Kuna M-Pesa pop-up message inatokea, unaweka tu pin yako na mara moja utakuwa unakatwa tu shilingi 50, na mara moja unaangalia umeweza kushinda pesa ngapi pale. Kwa hivyo unabonyeza star 466 hash na unafuata maelezo pale. Kwa hivyo huyu shabiki ni mwanadada anaitwa Beatrice Akal. Beatrice Akal so far ameweza kushinda 125,000 Kenya shillings. How can you be lucky? Yaani huyu ana bahati sana. Monday morning tayari amekula 125,000 Kenya shillings katika mchezo wa Lucky Box. Namba yake inaanza na 0715 na inaisha na 617. Beatrice Akal, pongezi sana. Namba yako inaanza na 0715 na inaisha na 617. Nafahamishwa wewe tayari umekula 125,000 Kenya shillings. Mara nyingi huwa anatambua yule ambaye ameweza kula pesa ya juu zaidi so far, lakini kuna wale ambao tayari naona kuna mtu wa 10,000, kuna mtu wa 500, kuna watu wa 20,000 hapa pia, kuna watu wa 32K na wengine pale. Kwa hivyo inategemea na bahati yako msikilizaji, lakini so far yule ambaye ameshinda ya juu zaidi ni huyu Beatrice Akal ambaye ameshinda 125,000 Kenya shillings. Ikiwa ungependa kujaribu bahati yako, unabonyeza star 466 hash kisha unachagua your lucky box, na ile pesa ambayo iko ndani ndio unakula mara moja. Kumbuka ni mchezo ambao imeidhinishwa na serikali. BCLB namba ni 0000047.
Radio Jambo Patanisho.
Mi nimekupenda kama nyama choma.
Haya, tunaanza patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe. Anasema morning Gidi. Mimi naitwa Sheila Zawadi, ana miaka 22 kutoka Bungoma. Nataka nipatanishe na dadangu mkubwa anaitwa Mary Amukoya ama Mama Chantel. Tulikosana na yeye mwaka wa 2020 wakati alinipea kazi kwa boutique, kisha mimi nikapata mimba. Kisha alikuwa ameambia mama yangu kuwa kama sitamuomba msamaha hatawahi kunitafutia kazi tena. Ningependa nimuombe msamaha ndiposa turudishe uhusiano mzuri, aweze kunisaidia kwa maisha. Please help. Sasa mwanadada mdogo huyu amepewa kazi na dadake pale kwa botika, yeye anashika mimba jamani, eh? Anashika mimba. Hey. Eh? Dada mdogo sasa nataka msamaha ili dadake aendelee kumsaidia tena, kwa sababu dadake alikasirika sana, eh? Anyway, wacha tumpigie simu Zawadi, tusikie wasemaje na tuone kama ataweza kusaidika, aweze kupatana na dada yake mkubwa. Kwa hivyo
The pound key.
naomba Zawadi ushike simu yetu ili tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho asubuhi ya leo. Ndio dada wadogo saa zingine huwa wanaweza kuletea masiara, wewe unajaribu kumsaidia, na hata si dada peke yake, hata mandugu. Hello?
Hello?
Habari gani Zawadi?
Nzuri sana.
Kwani hii simu yako hata haili imeingia tu mara moja?
Hey.
Hey, inaonekana uko na simu ya kimataifa.
Nilikuwa tu nimeshika kwa mkono.
Oh, ulikuwa umeshika tu kwa mkono hivi eh?
Hey.
Haya. Sasa Zawadi.
Yes.
Sasa wewe umepewa kazi na dadako kwa boutique, eh?
Mm.
Wewe unaamua unashika mimba. Hiyo unajua ulikosea sana dadako.
Nilimkosea sana hadi saa hii na regret
Una regret.
sana.
Ni nani huyo alikudanganya kwa boutique? Huyo ni mwanamume mgani huyo?
Kuna tu mwanaume aliniambia ati atanilea vizuri niache tu hiyo kazi.
Yaani alikupromise kwamba atakulea na akakwambia uache hiyo kazi. Alafu nini ikatokea?
Nikaacha kazi, nikaingia kwa nyumba kukaa mwezi moja hivi, akaanza tu kunitesa, nishughulikii, mtoto anakaa njaa. Sasa nikashindwa nitarudi aje kuomba dadangu msamaha ndiye hata nirudishe kazi.
Kwa hivyo ulienda kuishi na huyu mwanamume?
Hata sasa tunaishi na yeye but alienda last year, alienda Nairobi mwezi wa 7.
Kuenda
Hadi saa hii hajairudi, yani niko tu.
na huko ni wapi? Kwa boma yao ama mahali imekodishwa?
Sasa niko kwa boma yao, aliniacha kwa plot, lakini sasa nikafuatilia nikafuatilia nikajua kwao, nikaenda nikaeleza, wakanipea nafasi nikajenga. Sasa niko kwa boma.
Kwa hivyo uko kwa boma kwao. Jamaa naye yuko Nairobi.
Yako Nairobi.
Na huwa mnaongea?
Hata nisipompigia huwa anipigia, na nyamaza tu hivyo. Nikimwambia nisaidie hata afadhali watoto wapate cha kukula, ananiambia tu ongojea mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ikifika ananitumia shilingi 1,000. Hiyo 1,000 ni budget, mtoto shule, sijui nini, kila kitu hapo ndani. Sasa ndo nilikuwa nataka tu kuomba dadangu msamaha, afadhali hata anirudishe tu kazi ama nitafutie tu mahali penye naweza jishikilia tu, at least nipate chakula cha watoto.
Na wewe umeongea naye moja kwa moja, umempigia huyu dadako?
Nilimtumia message but hakurespond.
Na pia nimeona kwa message hapa unasema ati aliambia mamako aje, ati hatawahi kukusamehe, ama umeandikaje hapa?
Aliambia mamangu ati ni msamaha kwanza ndio nijue what next.
Oh, umuombe msamaha.
Sasa hata nimeshindwa nitaanza aje. Huwa nafika tu hata karibu kwa duka yake na narudi nyumbani. Yaani naogopa.
Unaogopa.
Naogopa sana.
Huyu dadako mkubwa na miaka mingapi?
Ako na 30 ama 35 hapo tu.
Haujui miaka dadako jamani, Zawadi?
Sasa sijui vizuri.
Okay, ni sawa, inaeleweka. Kwa hivyo ulikuwa unataka kumuomba msamaha na pia unataka kusaidie urudi kwa ile salon tena, ile boutique.
Kama inawezekana nilikuwa nataka nimuombe msamaha na pia kama inawezekana nirudishe tu.
Lakini unasema una regret hayo mambo yote ambayo ulifanya.
Na regret sana, najutia sana.
Mtoto ni mmoja ama wawili?
Niko na watoto wawili, mmoja nilizalia nyumbani.
Okay, kwa hivyo mmoja sio wa huyu ndugu. Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute dadako eh.
Hello?
Mama Chantel, habari asubuhi.
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na ni dadako mdogo ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Hello.
Halo, unanipata Mama Chantel? Hello?
Yes.
Mama Chantel, dadako mdogo ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema alikukosea na anataka kukuomba msamaha kwa sababu anasema amejaribu lakini ameshindwa.
Sasa Radio Jambo ndio iko na solution. Shida ikitokea si mtu unatafuta mwenzako face to face mnaongea.
Lakini unajua kuna wakati mwingine mtu anaogopa hata reaction eh? Ile una yani kuna vile unaogopa hata kuapproach mtu kwa sababu inaonekana alikukosea sana. Eh?
Yeye mwenyewe anakuambia alinikosea wapi.
Anasema ulimsaidia ukampatia kazi kwa boutique, lakini yeye baada ya muda akaacha hiyo kazi na hata akapata mimba, akaenda kwa jamaa. Jamaa amemtesa mwezi mmoja, jamaa ashamtesa, jamaa amemtema, amemwacha, ikabidi aende huko kwa kina huyo jamaa kuishi huko. Jamaa mwenyewe pia ameenda Nairobi. Sasa anasema anateseka na ana regret kuacha kazi ambayo ulikuwa umempatia na pia kupata mimba.
Na sasa Radio Jambo ndio iko na solution. Kama ni sistangu, yani tafute aniongeleshe mwenyewe. Radio si ati ndio iko na solution.
Okay, huwa tunasaidia tu kuconnect kwa wale ambao labda wanashindwa kupatana na wale ambao wangependa kuwaomba msamaha.
Kwa hivyo hamna shida yote. Kwa hivyo kama unataka aje ili muongee, itabidi tumwambie kwa sababu yuko hapa kwa line hata.
Ananijua vizuri na anajua mimi sina roho mbaya. Yeye mwenyewe chenye alifanya anajua. Yeye mwambie tu anitafute, mimi sitaki kuongea naye kwa Radio Jambo. Yeye mwenyewe anitafute tu.
Hiyo inakubalika na tunashukuru kwa hiyo. Kwa hivyo Zawadi, umesikia?
Nimesikia.
Dadako anasema mtafute ili mkae chini muongee, na hana roho mbaya. Amesema yeye hana roho mbaya na anaelewa.
Lakini hata naogopa kumfikia, naogopa sana hata kumfikia.
Unamuogopa kwa nini? Na ni dadako, si ni dadako? Na unaogopa nini? Unaogopa nini?
Yaani naogopa tu, na feel niko guilty kabisa.
Unaogopa kuchapwa? Amewahi kukuchapa?
Kunichapa nilichapa kama niko mdogo, lakini sasa hivi sijui.
Sai, okay. Mama Chantel.
Yes, please.
Uko okay. Msikia vile nani Zawadi anazungumza. Anasema ni kama anakuogopa.
Ananiogopa alinikosea wapi? She's my sister. Mimi nimekaa na yeye, amenifanyia vituko kwa nyumba. Mwenyewe anajua penye makosa iko. Na ananijua mimi sina roho mbaya. Mimi hata Disemba nilimuita kwa duka, anajua chenye nilimfanyia kwa duka, nilimuita nikampatia nguo za watoto. Sasa unajua mtu anakukosea ndio unamtendea mema, anakukosea ndio unamtendea mema. Si lazima kuwa na uoga na wewe. Sasa wewe ongea na Zawadi, mwambie kuweka Radio Jambo si solution. Yeye mwenyewe ana feel guilty chenye alifanya. Na mimi sina roho mbaya na yeye, anajua. Hiyo uoga yake ni ya nini? Nilimweka kwa duka akashindwa kazi. Yeye mwenyewe ajikalishe mkutano. Yeye ni mtu mzima. Mimi sina ubaya na yeye. Ananijua vizuri kabisa. Kuniweka kwa Radio Jambo si solution. Mimi sipendi hivyo.
Zawadi, umesikia vile dadako anasema?
Nimesikia.
Mimi naomba baada hapa kama inawezekana mpigie simu ama aenda mali yuko, alafu mkae chini muongee, kwa sababu hataki kuangazia mambo yake hapa redioni, eh? Na sisi pia tungependa kuheshimu msimamo wake, eh?
Ni sawa. Ni sawa.
Unanipata Zawadi?
Nimekupata.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Na kuomba tu Mama Chantel unisamehe kwa yote yenye nilifanya. Najua nilikukosea sana. Sana, hata huwa nafika tu hapo hivyo karibu na duka yako na narudi nyumbani. Nashinda tu nitakuface hadi nikuambie. Ndio maana nikaamua tu nikulete ndio at least uniambie kitu. Ndio hata nikuja tena nikuombe msamaha face to face. Ni hiyo tu.
Okay, mimi ni sawa.
Okay, Mama Chantel unasemaje hapo tukimalizia?
Yeye nitafute tu, mimi sina neno na yeye, mimi sina ubaya kabisa. Ananijua, mimi sinanga roho mbaya, ananijua kabisa. Yeye mwenyewe ndo ana feel guilty kwa makosa yake. Yeye nitafute tutaongea.
Okay, Zawadi umesikia?
Nimesikia.
Kwa hivyo usiogope. Haya ni mambo ambayo hutokea kwa maisha ya mtu. Kuna wakati unafanya maamuzi fulani ukifikiria kwamba ni maamuzi ambayo ni sawa, alafu baadaye mtu regret. Na si wewe wa kwanza kupitia maisha kama hiyo. Unaelewa? Ni cha muhimu ni vile unajiangazia na unaanza upya.
Ndio.
Starting again. Kwa hivyo inawezekana kwamba utaweza kuanza upya na uweze kuboresha maisha yako, kwa sababu dadako alikuwa na nia nzuri ya kukusaidia, alikuwa amekusaidia akakupatia hata kazi, lakini wewe mwenyewe uliharibu. Kwa hivyo kama yes, Mama Chantel.
Unaona Gidi na Ghost, nyinyi ni watu wa Radio Jambo, najua nyinyi pia ni marafiki zangu. Unajua watu tumekuzwa tofauti. Mimi sipendi vitu zangu on air. Ndio tumekuzwa tofauti. Na hata kaa uko na watoto, mfunze watoto vizuri. Mkono mrefu kwa maisha, kwa kazi ya mtu si mzuri. Kitu inaitwa mkono mrefu. Ukitaka ubarikiwe kwa maisha, usiwe mtu wa kuchukua kitu cha mtu. Mtu anaweza weka kitu hapa amekutega, kukupima kuona kama wewe ni mwaminifu ama hapana. Mimi nilikuzwa na nyanya. Na nyanya alinifunza vitu mingi vya nikojua, najua hata watu wakubwa wenye wameshinda wajui. Mimi kitu cha mtu siwezi guza. Dadangu ukiweka kitu hapo, hata unasevia mtoto pesa, atachukua mkebe abomoe, achukue pesa hapo.
Aya.
Utamwachia pesa ya matumizi kwa nyumba, utapata amebomoa mkebe pesa, amechukua pesa yako. Hata mpaka anafika anaenda kwa drop yako anachukua nguo zako.
Ish.
Roho ya msamaha mimi niko nayo, yes. Nikakuja nikampea kazi kwa duka tena. Kumpea kazi kwa duka, soda inaisha, pesa hakuna. Credit zinaisha, pesa hakuna. At the end of the day bado namlipa mshahara.
Ai.
Heshima kwa mzazi hana. Anachukua simu ya mama anafuliza ndani pesa.
Eish.
Ukimuuliza anasema ya kuguza simu ya mzazi, na mzazi ni mtu bado pia anang'ang'ana. Kama ni wewe na ni dadako utasikiaje? Na si ati umnyimi, si ati usaidie watoto wake, unawasaidia. But mimi sina hiyo ugumu ati mimi nilimbeba. No, nyamaza tu. Juzi ameniandikia message, mimi nilisoma na nikanyamaza tu. Sasa kuweka Radio Jambo si solution, yani tafute face to face. Kama atakubali kurekebika, acha mkono mrefu, mimi sina shida naye. Mimi sipendi mkono mrefu, sipendi mtu wa mkono mrefu kwa maisha yangu, sipendi. Mimi sina ubaya, sina roho ngumu.
Unajua sasa hivi ndo naelewa ni kwa nini anaogopa.
Niko ready kumsaidia. Yeah, ndio hiyo sasa unaibia mpaka mzazi mwenye bado anatafuta.
Sasa ndio
Unachukua simu yake unafuliza pesa. Unatumia mzazi pesa kwa simu, pesa inamezwa. Wewe kama mtoto wa huyo mzazi utasikiaje?
Zawadi, Zawadi.
Zawadi ajiite mkutano. Kitu cha kwanza mwenyewe aombe Mungu msamaha, ajiombe msamaha na kuwe ready kuchange.
Kweli.
Mimi simtaki saizi, ajikaishe mkutano like 2 weeks, ajiongeleshe tu. Mimi sikumfuta kazi kwa duka, mwenyewe aliniandikia message akaniambia mimi nimepata ball na hiyo kazi yako sitaweza. Nikahangaika like a month nikifanya kwa duka peke yangu. Na kando na duka mimi nafanya ukulima. Nilisikia vibaya kama yeye dadangu mdogo, sikufurahia na sijaimfanyia madharau hata ukimuuliza. Yeye hutaka usaidizi, mimi umsaidie, hata umuulize. Yeye kosa kumsaidia, yeye mwenyewe ndo ana feel guilty. Huyu namkosea na bado ananisaidia, ako na roho ya aina gani?
Imagine.
Ya hiyo mateso yenye anapitia, kumbuke amezaa watoto na kenye unafanyia mzazi pia venye umezaa utafanyiwa. Ajiite mkutano, aombe msamaha, najue ni nini anataka kwa maisha.
We, huyu ni mtoto wangapi kwa familia yenu? Ni last born?
No, we are three but different fathers.
Oh, different fathers, eh?
Yeye nilelewa na mama but mimi nilelewa na nyanya. Mimi sikulelewa na mamangu.
Oh, ulelewa na nyanya. Okay.
Na nyanya alikufa.
Ah, poleni, poleni, poleni. Haya, Zawadi,
Yes.
itabidi ujirekebishe. And this is not a joke.
Sahii nimejirekebisha kabisa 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 kabisa.
Haya, pigia dadako simu muongee na hayo mengine muweze kumaliza kama familia. Mimi nawatakia kila laheri, lakini pole sana, pole sana Mama Chantel, na uendelee na moyo huo licha ya huyu mwanadada, haya mambo yote amekufanyia, mpaka anakuibia, mpaka anaibia, mpaka mama, bado unaendelea kumsaidia huko na roho Mama Chantel, na tunakushukuru kwa hiyo.
Wewe muulize tu sasa hivi, mimi umsaidia ama hapana, pia na kujibu aje. Sasa ni mwenyewe ana feel guilty. Ajikalisha mkutano, mimi sina ubaya na yeye.
Zawadi, umesikia?
Nimesikia.
Isikuwe tu kwamba unasema tu hivi ndio urudi usaidiwe tena, alafu ukishamea pembe kidogo urudi tena kwa tabia zako.
Hapana, sahii nimebadilika, sahii nimebadilika kabisa.
Lazima ujirekebishe, lazima ujirekebishe. Ni sawa?
Ni sawa.
Haya, poleni sana na Mama Chantel, pole sana kwa kusumbua na simu asubuhi. Unajua huwa tunapata hizi kesi kila siku eh?
Hakuna shida.
Na mara nyingi huwa tunajaribu tuone kama tunaweza kusaidia wale ambao wametuma ujumbe hapa Radio Jambo eh?
Mimi niko sawa. Ni sawa.
Asante sana na kushukuru, na asante sana Zawadi. Kwa hivyo baada hapa tafadhali pigia dadako ili muongee hata zaidi eh?
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Unajua nimeuliza tu your family background na nikajua what could be the problem eh? Unajua hizi Pole Ghost, hata nasahau Ghost hana microphone. Hizi familia ambapo unapata kwamba kuna mtoto amezaliwa na huyu baba, huyu mwingine amezaliwa na huyu baba, mwingine na huyu baba, huwa kunapitia changamoto na vile wamelelewa pale. Kama huyu anasema amelelewa na nyanyake, inaonekana kwamba kuna strong foundation vile nyanya alimlea pale. Huyu naye alilelewa na mama, na unajua wakati huo ndo labda mama anazozana na huyo babake ama labda baba mwingine. Kwa hivyo unapata kwamba hiyo environment ambayo alilelewa amepitia changamoto za kisaikolojia, na ndio maana unaona hata tabia zake zimekuwa vile ziko pale. Tabia za wiziwizi, tabia za kutojali na mambo kama hayo. Lakini cha kufurahisha ni kwamba anajitambua, ameanza kujitambua, na ndio maana anataka kuweza kupata usaidizi na mwelekeo pale. Kwa hivyo I hope amejitambua vizuri. I hope sio tu ni kwa sababu anapitia shida anataka asaidiwe alafu arudi tena kwa hiyo hali. Kama ameweza kujibadilisha, ana bahati sana, ana dada ambaye bado anamjali licha ya mambo yote ambayo amefanya. Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri and I hope wataweza kusaidika pale. Kwa hivyo kwa mengi zaidi, ikiwa ungependa labda kutoa mchango ama kuzungumza, tafadhali msikilizaji, namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975.